Kati ya vitu vinavyopewa kipaumbele na baadhi ya Watanzania hususani wanaoishi mijini ni mitandao ya kijamii. Yaani kuna baadhi ya watu wapo radhi wasile, lakini pesa kidogo walionayo waweze kuweka bando ili kuweza kuperuzi mitandaoni siku nzima. Kuna watu wakikosa bando bwana hugeuka wagonjwa. Wakati mwingine mitandao ya kijamii huweza kukuza majina na kuwapa umaarufu watu mbalimbali wakiwemo mastaa na hata watu wa kawaida na kufahamika sana hadi kuvuka mipaka ya nchi moja kwenda nyingine. Watu wengi ambao ni wajanja katika utumiaji wa mitandao hiyo mara nyingi huigiza vichekesho kwenye mazungumzo yao ili kuyafanya yawe ya kupendeza na kufurahisha zaidi. Mfano mzuri ni kama Dulvani. Na wengine hutengeneza mamilioni ya pesa baada ya akaunti zao kuwa maarufu kama kina Juma Lokole na kina Karima Story huko Instagram. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa mnamfahamu jamaa mmoja ambaye amekuwa akionekana kwenye picha mbalimbali akiwa analia bila mpangilio. Yaani analia hovyo hovyo tu. Ukweli ni kwamba picha yenyewe ni moja tu, lakini watu wameweza kuiunganisha kwenye picha za watu mbalimbali na kuzua taharuki kila kukicha ili kuleta burudani na wakati mwingine kuwa kero kabisa. Kuna wakati picha hizo zinamuonyesha yuko kwenye matendo mbalimbali kama akiwa anaongea na maiki huku akilia, akicheza mpira huku akilia, akiwa amepiga suti kali huku akilia, akiwa anakula bonge la msosi huku analia, akiwa na mwanamke mkali huku akilia na nyinginezo nyingi kama unavyoweza kushuhudia mwenyewe. Je, unamjua mtu huyu? Huyu jamaa bwana anaitwa Oladee, raia wa Nigeria. Ni kijana ambaye picha zake zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan WhatsApp, Instagram, Facebook na kwingineko, zikimuonyesha akilia mno bila mpangilio wowote. Kwa sasa kijana huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Ilorin kilichopo nchini Nigeria, ambaye aliweza kufunguka kuhusiana na kilichomsababishia kulia kiasi kile. Yaani ni nini hasa kilichotokea mpaka akalia kiasi kile na picha zake kuweza kusambaa. Oladee mwenyewe anasema kuwa tukio hilo lilitokea miaka 10 iliyopita wakati akiishi nyumbani kwa bibi yake. Oladee anasema kipindi hicho hali ya kiuchumi kijijini kwao ilikuwa ngumu mno, ambapo hata chakula kupatikana ilikuwa ni shida sana. Siku moja bibi yake alimpa naira 200 ambazo ni pesa za Kinigeria ili akanunue chakula cha siku hiyo. Lakini badala ya kununua chakula, yeye na rafiki yake walitafuta njia mbadala ya kujiongezea pesa mara mbili kwa kucheza kamari. Kwa bahati mbaya kwake, aliishia kuliwa pesa zote. Kwa hiyo kupotea kwa pesa kukamfanya kulia kwa tumaini la kwamba wacheza kamari wenzake wangemsamehe na kumrudishia pesa hizo. Pia alipokumbuka kuhusu hali ya kiuchumi ya bibi yake aliyokuwa nayo pale nyumbani, alijua kwamba hakutakuwa na chakula cha siku mbili mfululizo. Sababu hizo zote zikamfanya kuangua kilio kwa hisia ili wenzake waweze kumhurumia, lakini haikuwa hivyo, na hiyo ndiyo ikawa sababu ya yeye kudondosha machozi kede kede kiasi kile. Kutokana na picha yake kusambaa sana mataifa mbalimbali hususan ya Afrika, Oladee anasema anashangaa picha yake hiyo kuweza kupenya sehemu mbalimbali ya Afrika na hatimaye kujulikana. Licha ya umaarufu huo alioupata, lakini hapati faida yoyote kutokana na picha yake hiyo kusambaa mitandaoni. Anasema kwa faida wanaipata watu wenyewe tu pindi wanapotumiana picha hizo na kufurahi. Tukio la Oladee kutapeliwa kwenye kamari ambako alicheza kwa dhumuni la kuzalisha pesa mara mbili, tunapata funzo kuwa tupende kujituma kwa kazi zilizo za halali. Kwani kwa kipindi cha hivi sasa vijana wengi wamekuwa wakipenda kucheza kamari kuliko hata kujituma kufanya kazi, na akili zao zimedumaa kwa kusubiri kutengeneza mamilioni bila kutoa jasho. Kitu kingine ambacho Oladee ameshindwa kukitumia hadi sasa ni umaarufu ambao ameweza kuupata, ambao angeweza kutumia vizuri na kuweza kujiingizia kipato zaidi licha ya kuwa ni mwanachuo. Basi kwa makala mbalimbali usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.